Pazia la Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu 2019 na 20 limefunguliwa kwa kuchezwa kwa mechi 10 za raundi ya kwanza, huku Lipuli na Simba wakichuana kileleni wakifanana kila kitu. Lipuli walipata ushindi wa kushangaza goli 3-1 dhidi ya Mtibwa Sugar mjini Iringa, huko Simba ikiendeleza ubabe wake kwa JKT Tanzania kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Lakini nazo Namungo Football Club pamoja na Polisi Tanzania zikitakata nyumbani licha ya kuwa na wageni wa ligi hiyo kwa msimu huu. Kumbuka timu hizo zimepanda daraja toka daraja la kwanza FDL, Namungo ikicheza kwa mara ya kwanza, huku mafanda wa Polisi wakirejea baada ya kushuka enzi ikifahamika kama Polisi Moro. Yanga na wenyewe ambao wiki iliyopita iliwatoa kimasomaso mashabiki wake kwa kupata ushindi ugenini katika ligi ya mabingwa barani Afrika yale ya CAF dhidi ya Township Rollers kule Botswana, lakini walianza vibaya nyumbani. Timu hiyo ilikumbana na kipigo cha kushtukiza kutoka kwa wazee wa kupapasa Ruvu Shooting ya Masau Bwire, ambako ikilala kwa goli 1-0 kwenye uwanja wa Uhuru, ikiwa ni mara ya kwanza ndani ya misimu minne kupoteza mchezo wa kwanza tangu mwaka 2014. Wanachama na mashabiki wa Yanga hawaamini kama Ruvu Shooting ambao katika mechi zaidi ya 10 walizowahi kukutana na chama lao la Jangwani haijawahi kupata ushindi kwao, lakini wamewanyoosha kwa goli 1-0, huku Masau Bwire akiongeza maneno zaidi ya yale ya papasa. Hata hivyo, soka hiyo ndivyo ilivyo, kwa lina maajabu yake moja na mojawapo pia ya hayo ni yale aliyopata Yanga kwa kupapaswa na Ruvu Shooting katika mechi ya ufunguzi na kufanya mabingwa hao wa kihistoria kuanza vibaya katika mechi hizo 10 iliyoshuhudiwa jumla ya mabao 19 ikitupiwa nyavuni na wachezaji 17, mmoja akijifunga na wawili kila mmoja akifunga mara mbili. Ikiwa ni mchezo wa kuvutia kweli kweli, huku Meddie Kagere akiendelea kuonyesha umwamba wake kwenye ufungaji wa magoli katika mchezo huu ambako alitupia magoli mawili, asisti zote za Mzamiru Yassin, ambako alimsogezea na kuhakikisha kwamba shughuli inakuwa nyepesi. Mmoja akifunga magoli mawili, kila mmoja akifunga mara mbili, huku wengine 14 wakifunga bao moja moja. Inawezekana ni kweli ni mapema mno kuanza kubashiri, lakini ni vigumu kujizuia kukielezea hili. Kuna kila dalili kwamba Meddie Kagere MK14 the Terminator kutoka Simba Sports Club, lakini mchezaji wa zamani wa Gor Mahia ataendelea kusumbua tena msimu huu kama ilivyokuwa ligi iliyopita. Katika msimu uliopita aliokimbiza sana mabeki wa timu pinzani, aliwatesa sana makipa, lakini pia kwa kuwatungua katika msimu huo wa kwanza kwake kucheza Tanzania. Kagere alimaliza akiwa ndiye mfungaji bora, mabao 23 yalitosha kumfanya awe kinara dhidi ya nyota wa timu nyingine ikiwamo Heritier Makambo alikuwa akipiga Young Africans, lakini pia Makambo alimpokea vyema kijiti Eliud Ambokile aliyekuwa Mbeya City katika kiti cha kutupia nyavuni. Msimu uliopita mkongomani huyo aliwakimbiza wenzake. Hata hivyo, Kagere alitumia mechi za viporo vya timu yake ya Simba Sports Club kumpiku na kumaliza juu yake. Salimu Aye mzao pekee aliyefukuzana na wageni hao alimaliza wa pili kwa mabao 18, moja zaidi ya Makambo aliyekuwa na watatu. Ni kweli ligi ndio ya kwanza imeanza, lakini wachezaji wakitoka kwenye mapumziko, hivyo ndio rahisi kuweza kutabiri ligi ilivyokuwa msimu huu, lakini muda utakuja kudhibitisha hili. Kagere atabaki kuwa moja ya washambuliaji watakaotetemesha pia msimu huu. Tayari ameshatupia mabao mawili akiwa sawa na Lucas Kikoti wa Namungo, lakini akiendeleza rekodi yake ya kuwa nyota wa kigeni kuwa wa kwanza kufunga katika mechi za Ligi Kuu Tanzania Bara, sasa ikiitwa Vodacom Premier League baada ya Vodacom kuweka donge nono kama wadhamini wa ligi ya Tanzania. Msimu uliopita alifunga bao dhidi ya Prison kabla ya Makambo kumjibu katika mechi ya Mtibwa Sugar. Makambo hayupo katika msimu huu, anaweza kusumbua tena Meddie Kagere, lakini hii ni kwa sababu kwa sasa hakuna mabeki wa kazi, mabeki vitasa sampuli ya kina Aggrey Morris Ajumba, Kevin Patrick Yondan ama Juuko Murshid au Yakub Mohamed kwa sasa ni wachezaji katika ligi yetu, na hapo ndipo naona wazi Kagere ataendelea kusumbua na hata ndani ya msimu huu. Sibishe, huyu jamaa anajua soka na ana kipaji, anajituma sana uwanjani. Ndio hivi kuwa namwangalia anavyopambana uwanjani, mnamfuatilia jinsi alivyochoka haraka, huwa anamuona alivyo mjanja asiyekata tamaa kirahisi, hata kama mipira ipo kwa makipa. Aina ya uchezaji wake unafanana na ule wa Monja Liseki, kama namkumbuka vizuri, ni miongoni mwa wachezaji ambao wanacheza bila ya kukata tamaa wala kuweza kufikia mwisho. Lakini pia mmoja ya washambuliaji bora waliowahi kutokea nchini Kagere, kwa mwili, stamina na umahiri wake ni kama ule wa Said Mhando, yule striker wa zamani wa Mtibwa Sugar. Alianzia kwenye ukipa kabla ya kugeuka mmoja ya washambuliaji walio waliza makipa wengi sana katika ligi yetu ya Tanzania. Lakini pia anafanana na striker mmoja matata alikuwa akichezea Jabalo ya FC, Luis Kibwana Mfede aka Baby ama Said Bilo. Kwa wanaofuatilia soka la Tanzania, napomtaja Monja ama Mhando watakuwa wanaelewa anamaanisha nini. Labda kwa huyu Mfede ama Bilo ni kwa wale waliokuwa wakifuatilia ligi daraja la tatu Kinondoni na hata michuano ya kombe la Kinesi. Lakini pia kwa kweli Kagere anaonekana umri umemtupa mkono, achana na umri wala pasipoti yake, lakini kwa wanaomjua vyema wanakumbuka jamaa kala chumvi kiasi chake, hata kama tunaambiwa kwa na umri wa miaka isiyozidi 33. Hivyo ndivyo wanavyofanya baadhi ya mashabiki mbalimbali wanaokejeli kwa kumwita babu aka Mhenga, lakini majina mengi ya kukera, lakini jamaa wala hajali, kwani anajua anachokifanya uwanjani. Kwanza ana nguvu na akili mpira, anajua jinsi ya kunyamazisha wote wanaombeza, lakini kwa sababu anajua kufunga, anafunga leo, anafunga kesho, alafu anafunga tena hadi anakera. Ukiachana na mabao 23 ya ligi kuu, mkali huyo pia alifunga mengine 14 katika michuano mingine ikiwamo 6 ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Young Africans walioendesha kampeni ya kumkejeli yeye na Emmanuel Arnold Okwi msimu uliopita, kwa sasa hawamtani tena, wanahofia kuadhibiwa tena. Jamaa alionyamazisha taifa kwa bao moja swafi kabisa lilotibua kila kitu Jangwani. Ni mechi hiyo ndio iliyobadilisha upepo wa ubingwa msimu huo. Young Africans watamtaniaje ili hali alionyamazisha? Hiyo ndiye Meddie Kagere MK14 aka The Terminator. Kwa akili ya mabeki hawa laini wa kizazi cha sasa wanawezaje kumzuia Meddie Kagere? Lakini kwa nini aendelee kutesa? Kwa nini asitese kiatu chake cha dhahabu tena akijua kuwa Vodacom imerejea kudhamini ligi kuu? Anajua kabisa kama akimaliza kama kinara wa mabao ana mzigo wake wa maana. Sasa nini, kwa nini asifunge na kwa nini pia akiliona goli asiweke mpira nyavuni? Kwa kuangalia pia usajili uliofanywa na klabu 20 za ligi kuu, huwezi kuona mabeki wa kumdhibiti, pia hata mshambuliaji wa kuchuana naye humuoni kwa haraka. Obrey Chola Chirwa hapana, Salimu ye tena hapana. Lakini pia kama ulishindwa msimu, walishindwa wenyewe pia msimu uliopita, atamwezaje katika msimu huu akiwa ashaziona ligi za kutosha? Lakini pia kuna uwezo mkubwa ambao umeongezeka na kusema labda Juma Balinya au Yebin Kalengo ama Richard Dijod, kama sio David Molinga, hao wote msibeti kwao hata kidogo, kwani sioni wa kuchuana naye hata kama soka lina maajabu. Lakini kama wewe ni mnazi na mchezo wa kubeti, na kushauri tu we beti kwa Meddie Kagere kwamba hata simu huu atasumbua, lakini kwa msimu huu pia atasumbua kwa umakini mkubwa zaidi. Lakini hakuna mabeki ambao ni katili kumzuia Meddie Kagere. Kwa msimu uliopita alizitungua timu 12 ikiwamo Azam, Yanga, Mbeya City ambao walipigwa mara mbili kama ilivyokuwa kwa Ruvu Shooting, Mwadui, Coastal Union, wanapulengo. Lakini pia aliwasumbua msimu uliopita waliogongwa Prison, lakini Mbao, Singida United, JKT Tanzania na Ndanda wote walinyanyasika mbele ya Kagere. Ni timu chache sana ambazo timu 9 tu ambazo zilipona mbele ya striker huyo kutoka Rwanda. Kama timu pinzani zitashindwa kumdhibiti, kwa nini msimu huu asiendelee kusumbua wakati akili na kipaji cha soka anacho, huku miguu yake ikiwa bize kufanya yake kuliko mdomo kama baadhi ya wachezaji wengine? Ni kweli kuna wakati huwa anapotea uwanjani, lakini akikutana na wababe kama alivyokuwa kwenye mechi ya Ngao ya Jamii dhidi ya Azam ili kumtokea mara chache. Tusubiri tuone itakavyokuwa msimu huu 2019 2020. Mimi ni Kevin Novat, nifuate kwenye kurasa wangu wa Twitter pamoja na Instagram kwa jina la Kevin Novat. Pia kishino subscribe channel yetu, baada ya hapo bonyeza alama kengele kwa sehemu sahihi na salama ya upokeaji wa taarifa zetu zote mbalimbali zinazochukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania.